Cause unajua nini? Oni kuna watu wanaishi kwenye maisha oni lifestyle yao. Ina maana kwenye game kuna watu wamejitengenezea mazingira. Kama TV yako wewe ni ya umbea, wengine TV yao ni ya kuongea mambo ya maisha. Rafiki tunaongea, tunachat, tunafurahi, tuna enjoy fresh. Lakini tu tunajuana umuhimu wa sisi na wewe kuachana ilikuwa ni nini? Kitu fulani, na ndo mipaka imekwisha. Mimi nafungua genge. Genge nitakuja nayo, nitaanza mwezi wa 9 huu hivi. Na maana ukimya wangu na mambo mengi. Yes, genge inakuja. Genge maana yake ni vijana tumejikusanya. Tunaitafuta riski. Ina maana inaitwa Obio Gang.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mwanafamilia, kanuni ni ile, hawatupendi lakini wanatumisi. Maisha ndo yanavyokuwa hivyo, wasipotuona lazima wazunguke mtaa mzima kutafuta tuko wapi, lakini bado hawatupendi. Naitwa Raston 4G, hii ni KASACO Media. Nipo na mwamba hapa, namuona moja kati ya watu ambao hatuchoki kuwasikiliza. Obio, mambo vipi?
Yeah, fresh.
Kwema?
Kwema.
How do you feel kwanza?
Ah, good.
Vizuri eh?
Yes.
Yes. Obio, kuna muda saizi mashabiki hawakuoni kwenye skrini, hawakusikii ukitoa kazi yoyote. Nini hapa kati kinaendelea?
Oh, yes, ni kweli muda mwingi sana wengi wanakuja inbox kuniambia, "Ah, Obio, tuambie umefeli wapi? Nini na nini?" Watu wengi sana mnaniambia kuhusiana hivyo, lakini unajua ukiona ukimya ujue kuna mambo yanabana sana. Yeah, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu, kila kitu kitakuwa sawa soon, kwa sababu kilichokuwa naniweka ubize, yes, tuseme kinaenda kuwa na mwisho. Yeah.
Yes. Katika hiki kipindi ambacho umekaa kimya, umejifunza nini kama raia wa kawaida tofauti na msanii?
Cha kwanza mi ni mtu mwenye nilikuwa siko mtu wa watu. Yes, nilijifunza kwanza kuwa mtu wa watu. Na cha pili, unajua ni mengi sana, kwa sababu ukiwa kimya ndio unaangalia wakati unafanya kazi wapi walikuwa wanaishi na wewe kimaslahi ya kazi, watu wengine wanani walikuwa wanaishi na wewe kwa niaba tu hisia yako. Ndio maana ni vitu vingi tu tumejifunza. Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa watu ambao walikuwa wanapenda kazi, walikuwa hawakupendi.
Yes, na ni hivyo ni hivyo.
Vipi ukirudi kazini utaruhusu warudi tena au ndo umewapunguza mazima hivi?
Unajua ndio maana nimesema sasa hivi nimejifunza natakiwa niwe na mtu wa watu. Ina maana ukipenda kazi, usipopenda kazi ni fresh. Kwa sababu mimi KYZZOBOY nilikuwa niko sana mtu, niko peke yangu sana.
Yes. Labda shabiki angependa kujua ni hivyo vitu vilivyokubana, kimoja tu ambacho kimebana sana mpaka umeshindwa kufanya kazi.
Cha kwanza ilikuwa ni uwekezaji. Unajua mziki sasa hapa nyumbani mashabiki wanataka kitu kizuri. Yes, cha kwanza tunatakiwa tufanye kwenye mastudio mazuri, mixing nzuri, kazi nzuri, melody nzuri. Haihitajiki tufanye tena muziki kama ya nyuma. Hapana, sasa hivi ni watu tunatakiwa tusonge mbele. Bembe to the world haihitajiki, haitaki mikoruzo mikoruzo ya nyuma, hapana. Ni muda wa kusonga mbele. Yeah.
Yes. Hivi tunaposema Bembe to the world, tunamuona nani au tunaona nini?
Yes. Ukisema Bembe to the world unamuona Kizzo, unaona Mbembe rasmi halali. Yes.
Yeah. Kizzo, umefanya nyimbo tofauti tofauti kwa lugha tofauti tofauti.
Yes.
Ni wapi unakuwa upo umerelax? Unajisikia upo free unapoimba Kibembe au Kiswahili?
Mi huwa najisikia sana huru nikiwa nafanya nyimbo ya Kibembe kwa the, you know, Kibembe ni lugha yangu ya halisi, ya asili, na huwa napenda kabila yangu. Na lengo langu nakuwa ni kuifanya Bembe kuwa kubwa sana, ndio maana siku zote huwa nafanya mabadiliko kwenye kazi baada ya siku baada ya siku, na ukimya wangu hivi na niko naongeza vitu. Nikija KYZZOBOY nifanye kitu zaidi. Yes.
Superstar wa Kibembe, ulijipa hilo jina au mashabiki ndo walikupa hilo jina?
Tuseme watu hawezi wakakubali kama wao hujikubali. Ya, ina maana mimi nimejipa kwanza ili watu wanipe zaidi.
Kwenye uwekezaji ambao umesema ni moja kati ya mambo yamesababisha umekuwa kimya.
Yeah.
Kwenye swala la muziki wa nyumbani, uwekezaji Unauonaje kwanza wewe?
Yes. Uwekezaji nauona upo hafifu kwa sababu wasanii tunakuwa wachache, cha kwanza. Cha pili, wasanii tunakuwa wachache. Ina maana wasanii wanapokuwa wachache, ina maana uwekezaji ni mdogo, kwa sababu wasanii wanataka kuwa na wanahitajika kuwa na uwekezaji mwingi. Yeah, tuseme uwekezaji ni mdogo sana kwenye sanaa.
Kwa hiyo tuseme aliyekuwa anakupush amechoka au mmeshindwana kwenye masharti?
No, mi huwa sijawahi kushindana na mtu no, bali sio kuchoka, bali kuna mambo mengi. Unajua sisi ni vijana na changamoto zinakuwa nyingi sana. Unaweza ukawa unasapotiwa na mtu, baadaye mwisho siku mtu changamoto zikatokea kwenye swala la familia au kwenye maisha yake. Ya mwisho siku.
Kuna mtu anatamani kuwa next Obio. Unamshauri afanyeje?
Cha kwanza ukitaka kuwa next Obio, cha kwanza unatakiwa uangalie Obio amesha wapi ili na mimi niwe pale. Kwa sababu hutakiwi kunigaiga, kwa sababu mimi Obio kwa muda huu hivi unafikiri nafikiri nini?
Okay.
Ya ili uwe kuwa next Obio kwanza unatakiwa unaye na Obio. Yeah.
Aje achukue madini, achukue code.
Yes, sababu Obio ana mambo mengi, kichwa kina mambo mengi, nafanya vitu vingi, nafikiri vitu vingi bro. Yeah.
Yeah, kwenye muziki kuna changamoto hii hapa. Walikuwa wasanii wengi lakini saizi amebaki majina yale yale.
Yes.
Vipaji vipya havipo tena, vipaji vipya haviongezeki. Shida iko wapi hapa?
Nitasema hilo swala ulicholiongea ndo siku zote huwa naongea. Vipaji vipo vingi sana, shida uwekezaji, na wale wawekezaji wanashindwa kupitia kwa watu sahihi. Unakuta mwekezaji anataka kuwekeza kwa msanii bado ni underground, anataka msanii apite njia nyingine. No, pitisha kwa KYZZOBOY ili nimpe madini asonge mbele. Yeah, ila wawekezaji sasa hivi ni vigumu sana kuwekeza. Unajua wawekezaji wengi sasa hivi wameona kuwekeza kwa watu wasiokuwa wa msingi. Ya hujui sanaa ya mziki wa Kibembe ni namna ya kusapoti hata lugha kuwa kubwa, kukuza kabila. Ina maana kabila yetu si ilikuwa ndogo sana, na ni kabila yenye imeingia sana kwenye makambi, na ni kabila yenye tuseme ili misukosuko mengi sana.
Imepitia misukosuko.
Oni kabila ya Kibembe ni kabila yenye imepitia misukosuko mingi sana. Sasa ni muda wa sisi kama kwa kipindi hichi, japokuwa misukosuko tunayo, lakini ni muda huu tunapata hata kidogo, ni muda wa sisi kuwekeza kwenye mambo ili kuzilisha watu, japokuwa tulipitia ile misukosuko, lakini sisi ni watu wenye tulikuwa tunatakiwa tuishi maisha ya raha, kwa sababu vipaji tunavyo. Yes.
Yeah, kuna verse moja, kuna kitikio Kusa alitupia Kibembe pale.
Yeah.
Wewe ulijisikiaje baada ya kusikia hicho kio?
The first one naweza nikasema kwanza ni jambo jema sana, kwa sababu mtu mwingine wa pembeni anafanya a Bembe to the world. Yes, ni jambo la kumshukuru Mungu Kusa kufanya kitu kama kile. Nimeona chorus. Yes, aliimba vizuri nikasema da. Na tena lugha yetu ni nzuri sana.
Yeah.
Yes, sio lugha.
Ina fit kwenye kila melody.
Yes, inafiti sana kwa sababu Kibembe ni lugha nzuri sana, hata mimi mwenyewe huwa naielewa sana. Yeah.
Yeah, hatuwezi kumaliza story bila kuzungumza hit moja kubwa sana uliofanya ya Maadui.
Yes.
Mpaka Maadui ikaja kutikisa mji.
Yes.
Hii ulitarajia kile kitu ama ilikuwa kama surprise kwako?
Ndo maana nikasema msanii ni miundombinu. Na ndio maana mpaka sasa hivi sifanyi kazi kama Maadui, cause naweza nikapoteza tasnia sasa hivi. Kwa sababu almost mimi ndo nilileta muziki wa Kibembe. Kama unaweza ukaimba na Niger, muziki wa Kibembe unaweza ukachanganya na Swahili Nation. Mimi ndo msanii wa kwanza nikaleta jambo kama lile, nilifanya nikasema hapana, lakini sasa hivi najutia. Nisingefanya jambo kama lile kwa sababu tunaenda kuua muziki wetu tuliokuwa nao.
Kivipi hapa? Hebu funguka kidogo hapo.
Unajua muziki uliotupa majina sio haya Mamadui, no, sio muziki uliotupa jina. Muziki uliotupa jina ni manyimbo yetu kama ya Mabane Bana. Na ile ndo muziki ulikuza muziki wetu sisi. Yeah, nafikiri wasanii wengine kama wakina Modo walitoka na Manotenda. Ndo nyimbo zilifanya muziki wetu ukawa mkubwa. Lakini mimi nikaja kuanzisha muziki wa Ebembe kuchanganya na Niger. Sasa ina maana nimeua ile generation inayokuja. Ina maana generation ya sasa hivi yote inataka ifanye muziki wa Kibembe kama Niger. Sasa ile ni kuua. Ina maana muziki wetu sisi tunaanza kuua, tunaanza kukimbilia kwenye muziki mwingine. Na zamani tulikuwa na muziki mizuri. Maana hata kinasema kama vile Grand Music walikuwa na nyimbo yao kali kama Bilombe. Ukisikia watu wanasema ni muziki wa pale wa Nyarugusu. Kuna muziki wa Nyarugusu.
Lakini sasa hivi tunaanza kuiua, lakini sasa hivi mimi ninachokifikiria, na ndio maana sitaki kufanya kazi kama maadui sasa hivi. Najua nikiifanya tu tunaendelea kuzirisha watu kama bana, huu mziki ni mzuri kuliko ule tulikuwa tunaimba zamani.
Hivi Obio, kwenye mtaa wako huu, heshima unayopewa inaendana na ukubwa ambao ulionao sasa hivi kwenye muziki?
Yeah. Yeah. Yes, unajua mimi ni mtu mwenye kwanza nimeheshimika kabla kwanza sijakuwa kwenye mziki. Na mazingira niliyojijengea, japokuwa lifestyle yangu sio sana eti ndo KYZZOBOY. Nimeoni mtu, kuna watu wengine huwa wanapishana nao wasikia, huyu ndo ule KYZZOBOY tunamuonaga kwenye ma TV. Ina maana kuna lifestyle yenye mimi naishi kwanza. Ni maisha yenye kwanza, ni maisha yenye tuseme siku zote, ndio maana biaga kuna wasanii miaka nenda rudi nitakuwa tu KYZZOBOY kwa nini? Kuna misingi nimejijengea kwenye sanaa yenye mtu ina maana wakati unapoanza muziki kuna vitu unatakiwa ujijengee kwanza. Bana, huu muziki nauanza, kuna ile maisha yenye mtu akikuchukulia, akuchukuliaje? Ina maana watu heshima huo wanainipa kabla kwanza sijaingia kwenye industry. Na mpaka sasa hivi nipo kwenye industry lazima niweke heshima. Kwa sababu lifestyle yangu ni ya kiheshima heshima sana. Yes.
Stories zilianza mwanzoni kwamba KYZZOBOY anaogopa kuoa, mwisho wa siku KYZZOBOY ameoa, leo KYZZOBOY yupo kimya.
Yeah.
Tuseme pia ndoa imechangia kukufanya kuwa kimya kwenye muziki hao?
Ah, no, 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 no. Oh, nikwambie kitu kimoja, eh? Ndoa haichangii mtu kuwa kimya, no. Bali ndio inaongeza, kwa sababu hapo umeongeza watu wakuja kukusupport, kwa sababu leo ukifanya siku hizi na mke wangu ni views. Hey, leo nikifanya kazi na nikiendea kitu bwana KYZZOBOY na mke wake wanaandaa bonge la shooting, lazima nipate iniongezee impact, lakini sio kwamba eti ndoa inapunguza, bali tu tuseme wasanii wengi, mashabiki na wasanii wengine huwa wanasema hiyo kauli, lakini bali ni kuongeza ubunifu zaidi. Unajua unapopitia majukumu mengi, unajua kuna kauli moja, kuna wasanii wale wa kule Marekani, mashabiki wanasema wale wasanii wa kamili lazima wawe na ubunifu mwingi kwa sababu wale wana maisha magumu. Na ni kweli. Mimi siku zote huwa silali ili nifanye kazi nzuri ili nipate watu wao wanakuja kunisupport. Sasa ninavooa lazima niongeze kazi ili niendeleze kupata hela. Sasa iweje nitasema eti nitashuka?
Wakati hizo kauli zinasema huko nyuma kwamba KYZZOBOY labda anaogopa kuoa, KYZZOBOY nini na nini, wewe ulikuwa unawachukuliaje hao?
Sasa hivi ni Sura Brother. Mimi katika wasanii wenye wamejipata mapema nimo. Mimi naweza nikaishi hata bila kufanya muziki. Wallahi si mnafiki. Sifanyi kazi lakini huwezi ukaniona mtaani, au huwezi ukaniona natembea na mguu, au maisha yangu eti ya kawaida, au nikose 100 200. Maana kwa kipindi kile nilikuwa nafanya muziki, kuna vitu nilijitengenezea kwenye muziki. Ina maana kuna mazingira msanii unakuwa unafanya baada ya miaka miwili, hata kazi unaoifanya wewe, baada ya miaka miwili nina uhakika wa kuachana na TV fulani, nina uhakika wa kujibeba mimi kama mimi. Ina maana mpaka mimi na change management na change level. Ina maana kuna vitu nimejipanga wakati wa mwaka mzima. Ina maana baada ya mwaka nimefanya huu wa kazi, nimefaidika nini? Ina maana kwenye industry ndio maana kuna wengi wanakuambia KYZZOBOY, hata nisipofanya muziki hadi mwaka kesho siwezi nikashuka. So eti utaweza kunikuta KYZZOBOY nimeenda kula eti trauma, eti nimekunywa mapombe huko kama wasanii wengine wanapofika tu wanafika, kwa sababu ugumu wa maisha, stress nyingi.
Anaona kapoze kidogo
Mi bro hamna. Mimi siwezi nikafilisika bro. Na sifanyi muziki lakini nanunua bati, najenga nyumba ya bati.
kubwa.
Nyumba kubwa, maisha nasonga, najipanga vizuri. Sasa wewe kwa nini sifanye muziki na niko nanunua vitu kama hivyo?
Yes. Spedi aliondoka, ngoja kwanza. Spedi aliondoka. Spedi ameondoka siku chache hivi na pia kukatokea ukimya wa kwako.
Yeah.
Kuna mahusiano pia kwa kuondoka kwa Spedi Beats na ukimya wa Kizzo?
Speed Beat, tuseme Speed Beat ameondoka na ameondoka kwanza, mimi naye ameondoka tupatane.
Pia nini kaka?
Yes, Speed Beat mimi naye tupatane. Nikisema mimi na Speed Beat hatupatani ni kuhusiana na swala la kazi. Kuna project zangu ya kuzikamilisha, na kama kuzikamilisha hatukuelewana tuseme kwenye kazi.
Kwa tuseme labda hata kama angeendelea kuwepo, ule ukaribu tusingeushuhudia tena.
Yes, tusingeshuhudia kutokana na nini? Ukaribu usingekuwepo.
Hii inatokana na nini? Wasanii mmebaki wachache, lakini kuna namna fulani kama hampo pamoja hivi. Shida ni nini?
Hilo jambo ndo tuseme kwa kipindi hichi nipo kimya, ndio maana nimesema nitakuwa mtu wa watu. Ni muda wa mimi kutengeneza sanaa. Unaona kama vile nilivyopeleka mziki watu sasa hivi ni Niger, Niger, Niger. Ni muda wa mimi kukaa chini kupeleka sanaa, kuiangalia wasanii. Tunatakiwa tushirikiane, japokuwa mziki tuliutengeneza ni mziki wa uadui sana. Ina maana mziki tuliutengeneza ni mziki wa uhasama. Ina maana mambo ya huko yashikiki, mambo ya huko yashikiki.
Okay.
Yeah.
Hivi Obio, hata iweje huwezi kufanya collab na nani hapa?
Ama mimi ni mtu mwenye huwa siko na uadui na msanii wote, bali wasanii ndio wanataka kuwa maadui na mimi. Lakini mimi nipo simple sana kufanya collaboration, japokuwa sinaga collab nyingi nyingi sana. So mimi sio mtu mwenye kufanya mtu anakuja tu from nowhere afanye kazi na mimi, hapana. Maana kuna vitu nimejitengenezea kwenye kazi.
Au umepanda bei ukiwapiga bei?
No, so, no, huwa kuna vitu nimejitengenezea. Ina maana mi tuseme kuna mtu anafanya collab nyingi kama kwa sababu ni njaa. Yeye mtu amletee laki, 150,000 ili afanye collab, lakini mimi kufanya na msanii yote namfanya naye, lakini awe anajua kazi. Kuna wasanii wengine nafanya nao collab bure. Ikiwa ni nyimbo nzuri nikiingia studio nikuta ngoma kali ambayo walifanya kazi. Lakini zaidi sana huwa sio mtu wa makolabo sana. Yeah.
Ni kwa nini Kizzo sio mtu wa matukio? Kuna wasanii kila anachofanya anakifanya kuwa content, lakini Kizzo yupo serious na muziki.
Yes, cause unajua nini? Oni kuna watu wanaishi kwenye maisha, oni lifestyle yao. Ina maana kwenye game kuna watu wamejitengenezea mazingira. Bana, mimi maisha yangu ni ya content. Lakini content zikiisha umekwisha. Lakini muziki hauishi.
Kinunua kiti tunaonyeshwa, kinunua hiki
Hiyo ni maisha ya mtu mwingine. Tuseme hata Bongo kuna watu wanaishi kama kina Alikiba. Wanaishi maisha yao tuseme ni ya private. Wewe kuja kushuhudia, ushuhudie kazi tu. Ina maana yeye alijijengea mazingira ni ya kazi. Sasa kuna mashabiki wengine wanataka mtu awe kama mtu fulani. No, watu watuendani. Ina maana watu ni Mungu, hata kama Mungu aliumba vidole, vidole viendani. Ina maana kama TV yako wewe ni ya umbea, wengine TV yao ni ya kuongea mambo ya maisha. Sasa unataka mambo ya TV yangu ya mambo ya maisha ibadilike iwe ya umbea. Ina maana vitu vingi unatakiwa watu tuwe tofauti. Na ndio vitu wengine wasanii wengine wajuaji. Msanii fulani kafanya tukio kama hili na wewe unataka ulifanye. No, mimi huwa sikuagi hivyo. Mimi ni mtu mwenye unaweza kufanya tukio yako, lakini cha kwangu mimi kimoja kinaweza kukuuma. Unaweza kufanya matukio mengi. Kwani kuna wasanii hapa kempo unashangaga. Kwani kwa kipindi hichi KYZZOBOY iko kimya, wamefanya matukio, wamefanya nini na nini, lakini usubiri. Papa. Sasa inakuwaje? Kwa sababu ni vitu vyenye nimejijengea. Ina maana hata nisifanye nini, nitaendelea kuwa mkubwa. Kuna wasanii wakina Diki wananunua manini mapisine, wanafanya wajibrand ili waonekane ni wakubwa. Ukubwa uko hivyo. Ukubwa ni kazi. Siku zote unaweza kuwa unaachia kazi usiku na mchana za Kiswahili, unaachia kazi ili ushawishi watu, lakini kazi zikiwa za kawaida ni za kawaida. Ukubwa ukui. Oni kuna mazingira msanii unaweza ukajijengea, hata kuje nani akija na sanda tu
kija anakutana na chuma
anarudi, kwa sababu ni mazingira umejitengenezea kwenye game. Ina maana kuna misingi ulianza nayo. Oni kuna misingi yenye watu wanakuchukulia. Ina maana kuna misingi yenye watu wamemchukulia KYZZOBOY. Yeah.
Uliwahi kuingia kwenye mgongano na mwamba mmoja hivi kuhusu dem, labda unatoka na demu wake, stories zikaenda sana hivi. Iliishia wapi ile issue? Mbona
Nishasahau jamaa gani, nimeshamsahau.
kuna mwamba mmoja hivi alikuwa anatoka na, aliwahi kuoa tuseme, aliwahi kumuoa demu mmoja hivi anaitwa SP. Wakaishi, lakini kwenye tukio la wife anatoka hapa, alionekana huku pia huyo demu huku, akafanya interview, ikasemekana alikuwa ni ex wako. Jamaa kadai kwamba wewe ndo ulisababisha ndoa yake ikafanyaje, ikavurugika. Hivi ushawahi kumvunjia mtu ndoa?
Ama brother, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mwenye sinaga mazoea na watu, lakini mimi niishige na watu vizuri. Lakini siwezi nikawa na ukaribu na wewe kwa sababu najua nikikuwa na ukaribu na wewe tutagombana tu. Unajua watu huwa siku zote hatuendani, bora tuishi tunakaa umbali. Lakini nikwambie ndio SP kipindi kile cha zamani, tuseme zamani. Lakini tuseme mi hata awe ex wangu huwa naishi kama rafiki tu. Rafiki tunaongea, tunachat, tunafurahi, tunaenjoy fresh.
Lakini tu tunajuana umuhimu wa sisi na wewe kuachana ilikuwa ni nini? Kitu fulani, na ndo mipaka imekwisha. Kama wewe ni kuachana na mtu sio hadi uwe na ugomvi, hapana. Na kama kuwa kwenye harusi yangu, kwenye sherehe yangu, sio kwamba eti ndio nilikuwa namwalika, no. Mpaka yeye kuja kwake ujue kama kuna ule ukaribu. Na maana mimi hata ni demu nimemtongoza siku zote huwa mimi ni aliwahi kuwa demu wangu. Na ikaa kama familia tu. Na nyumbani anafika. Ina maana mimi na ile maisha yangu. Ina maana mpaka hadi ina maana hata ukisikia mtu ametoka na Kizzo zamani, akifika hapa mke wangu anamsongea. Ina maana maisha ni kama sababu wale ni kama
Maisha ni mafupi, no stress.
no, sasa nikisema eti nikuweke kama tuna mipaka, kesho yako nitakufikiria sana. Hujui kama kuna maex wanazaa mwisho siku anakuwa kaka na dada, anaolewa kule na mimi na wazangu na mke wangu. Kesho watoto tukazaa, tukawa tunaita kaka na dada mtaani, watu na mume asijuagi kama tuliwahi kuwa mapenzi.
Yes, tuende na hili la yes no.
Yeah.
Kizzo ashawahi kulewa mpaka akasahau nyumbani?
Mimi sio mnywaji wa pombe.
Kizzo ashawahi kugombana kwa ajili ya madem?
No, mimi sijui gombania demu bro. Kwani kuna skendo mbovu mbovu mimi sinaga.
Kizzo vipi kugombaniwa na madem?
Hapana, mimi sijawahi gombaniwa na mademu.
Kupigiwa simu na mpenzi wako ukiwa na mpenzi wako?
Sijawahi kudate kwanza, sijawahi kutoka na, ina maana nikiwa kwenye mahusiano na mwanamke mmoja niwe na mahusiano na mwanamke mwingine, hapana.
Okay.
No, hata mpaka nimefika level ya kuoa. Labda kwa kipindi kile nataka nichukue, ndo nilikuwa naanza kuchukua, naangalia huyu ipi naweza nikachukua. Lakini mimi sijawahi kutoka na mwanamke wawili wawili, watatu watatu. Maana hata wengine wanasema KYZZOBOY amechukua, amevuma sana. Ana zile scandals za wengine wasanii kupiga mimba kupiga, hamna, kwa sababu nilikuwa nini? Nilikuwa correctly, kwa sababu ni mtu mwenye nilikuwa natoka na huyu, nikishatoka na huyu. Nikiona tuelewane, hatuendani, demu anakuwa mambo mengi, ubize mwingi. Yes. Na kubaliani na sheria zangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye, kwanza tuseme ni mtu mwenye sipendagi mwanamke mwenye vyama. Cha kwanza, mwanamke mwenye makundi makundi hivi. Na kuna call simu namsikia niko kwa shangazi, niko kwa mjomba, hamna. Pena mtu iko rese. Ina maana ipo na maana wewe unajua na KYZZOBOY, nikimpigia KYZZOBOY nitajua Kizzo yuko sehemu fulani. Nikienda nitamkuta. Na ndio gisi nataka na mwanamke huyo. Kiwa mpigia mwanamke eti nimekuja huku. Nimekuja, niko kwa mjomba huku, niko kwa wanafunzi, niko kwenye kikao cha shule, niko kwenye kikao cha grupu yetu tu, tumekutana mtandao ili tu tunapokeza mayatima. Hapana, mwanamke sio hivyo.
Vipi unafikiria kuwa na kundi au lebo?
Hapana, bali mimi sasa hivi nakuja naanzisha gang. Siwezi nikafungua bendi, nikisema bendi ni kama Arc-en-Ciel na lebo ni kama WCB, lakini mimi nafungua gang. Genge nitakuja nayo na itaanza mwezi wa 9 huu hivi. Na maana ukimya wangu na mambo mengi. Yes, genge inakuja. Genge maana yake ni vijana tumejikusanya. Tunaitafuta riski. Ina maana inaitwa Obio Gang. Ni vijana tumejikusanya ili tufanye jambo. Nikisema jambo, tunajitafuta. Imani genge, tufungua account, wasanii tunakuwa tunapromotiana kazi pamoja, tunashirikiana. Ina maana ni genge, ina maana ukitoboa utoboe kivyako. Kama kazi yako imependwa, imependwa ni wewe. So eti umekula mkataba na Kizzo, eti KYZZOBOY akusimamia, no, mimi huwa sipendagi mambo ya kusimamia. Mimi mwenyewe bado kwanza, japokuwa tunajikubali tuna hela, lakini mimi nina njaa. Mimi na mambo mengi. Habari za kusimamia watu wengine, mwisho siku tutalaumiana au tunapotezeana muda. Ubora ujisimamie mwenyewe, uandae video yako, uandae kazi yako, utaonesha hata watu wengine bana, mimi wakati nilikuwa nasijisimamiwa na mtu fulani au nilikuwa kwenye genge fulani, ni huwa vile. Ina maana genge na genge itakuwa ni impact sana kuongeza sanaa kutokana na nini? Wasanii wengi watakuwa pale, japokuwa nitawasupport ma audio, ma video, watapata ma management kupitia mimi.
Nje ya muziki una ndoto ya kufanya kitu gani kingine kwenye maisha yako?
Mambo ni mengi brother, lakini tuseme bora uzima. Yeah.
Tumalize story yetu. Unaporudi sasa, tofauti na Obio Gang, tumeshuhudia EP, tumeshuhudia album, tumeshuhudia collabo, tumeshuhudia wasanii wengine wametoka, wamefanya media tour. Obio anakuja na kingine kipya kitu gani?
Ndio maana nikasema mimi nikifanya vyovyote nitaonekana kama newcomer. Ina maana mimi na mambo mengi, nina safari ndefu kwenye game ya muziki. Ina maana kuna watu wameshayamaliza kwenye safari mpaka kufanya ma media tour, Kufanya maalbamu, kufanya ma EP. Ina maana kuna watu washafikia, washamaliza. Ina maana tangaza na albamu, watu ishtukia kutokana nini? Ashamaliza. Ina maana mimi bado ni underground kwenye game. Unaona? Mimi bado ni underground kwenye game. Ni underground. Na kama mimi bado ni underground, naweza nikasema nina safari ndefu na watu wawe tayari tu kushuhudia vitu kama vyovyote.
Yeah.
Yeah, kwa sababu KYZZOBOY ukianza KYZZOBOY ameandaa EP, ameandaa albamu, ameandaa media tour, ujue Ebembe to the World imeenda. Maana kuna wasanii tayari wamesha hawajafika mbali.
Ngoja kwanza. Hivi wakati mnaanza na Ebembe to the World, watu walikuwa na beza sana kwamba kibembe hakiwezi kufika. Iliwahi kuwavunja moyo kiasi gani?
Haijawahi kutuvunja kwa sababu mimi ni mtu mwenye naangaliaga maslahi yangu. Mtu kama unisaidie buku mbili au buku tatu, brother, mimi sioni kitu. Ni hauwezi ukanishauri. Ni mtu unakuja kuniambia habari eti hamtofika popote Ebembe to the World na unisaidie yoyote, hauna impact yoyote kwenye kazi yangu brother, mimi sikusikii.
Okay.
Yes. Pamoja.
Yeah, ukipata nafasi leo ya kuzungumza dakika moja tu na wasanii wenzako na mashabiki, wewe ungewaambia kitu gani?
Mimi kwa kuambia tu naambia watu wawe ready. Yeah, soon KYZZOBOY is back, Obio is back. Yeah.
Poa bana, asante kwa muda wako.
Pamoja.
Yes bana, alikuwa ni Obio. Sera ni ile ile, hawatupendi lakini wanatumiss. This is your favorite big brother. Naitwa Raston 4G, niko na Sele. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.